Kama ilivyo ada katika banda hili la Zanzibar katika maonyesho haya ya Sabasaba, leo hii tumeweza kufika kwenye sehemu ambayo wameweza kujihifadhi wenzetu hawa wanaokwenda kwa jina la Mahanjumati. Binadamu ili uweze kupata afya lazima upate chakula kizuri, chakula kinachonukia na chakula chenye testi. Mwaka huu Mahanjumati wamekuja na vitu tofauti kabisa, wamekuja na vitu ambavyo vinavutia hususan kwenye mdomo, kuanzia kwenye pua mpaka kwenye mdomo. Na ili uweze kupata chakula kizuri, kama wewe unauza hoteli au na mgahawa wako, basi ukija hapa ni vizuri unaweza ukapata viungo vya kila aina, iwe vya chai, vya pilao, vya biriani, kila aina ya viungo. Lakini ubora wa viungo hivi na wamefanya fanya vipi mpaka wakaweza kufikia hatua hiyo, tutaweza kuwasikiliza wahusika wakuu wa Mahanjumati. Moja kwa moja tuelekee kwao, watuambie wao kama wao kwa nini wajiite Mahanjumati na wana utofauti gani na watu wengine ambao wanauza vitu kama hivi.
Kwa jina naitwa Muhidini Ngwali Ussi, ni Managing Director wa Mahanjumati Spice and Herbs. Karibuni sana Watanzania, tunawakaribisha sana. Njooni katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba uwanja wa Mwalimu Nyerere. Tuna bidhaa zetu hizi tumeita Mahanjumati kwa sababu kutokana na ubora wake kwenye testi. Na kila leo tunajaribu kufanya bidhaa ziwe bora na tunajiamini kutokana na utengenezaji wetu. Tumefikia hatua sasa hivi kwamba tunapata nembo za ubora bila mashaka yoyote kwa sababu kutokana na ubora spice zetu. Na spice zetu ukitumia huna wasiwasi kwamba utasema labda itaharibika kesho. Hapana, spice utatumia na kwamba haitoweza kuharibika kwa mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja unusu bila wasiwasi, kwa sababu tuna viwango vya ubora. Karibu sana, tuna spice za kila aina. Sasa hivi tuna ongezeko la spice mbili nyingine mpya za beef masala na fish masala. Tuna pilau, tuna biriani, kuna tandoori chicken masala, tuna fish masala, tuna garam masala, kuna chai ambayo ndo huyo ndo baba yao kwa spice kubwa ambayo sasa yenye masoko. Tunashukuru Mungu, tunawakaribisha watu wa mahoteli, tunaweza tukakufikishia mzigo popote ulipo. Usiseme kwamba tuko Zanzibar kwamba hatuwezi kukufikia, lakini tunajiamini popote utakapohitaji mzigo tunapeleka, na tunakwambia kwamba bidhaa zetu ukitumia, tuna bidhaa moja inaitwa curry powder. Tunajiamini kwamba unaweza kutumia kwenye ndizi mbichi, unaweza kutumia kwenye maharage na baadhi ya mboga nyingine, lakini curry powder ukitumia kwenye ndizi mbichi, kama bahati mbaya huna friji, ndizi mbichi kwa siku ya kesho unaila bila wasiwasi, kutokana na ina uwezo wa kupreserve ile bidhaa, ile chakula chenyewe ulichokuwa umekipiga. Hata kwa maharage kwa siku ya pili bila wasiwasi unaweza kuoni. Na namba zangu za simu unaweza tutakutajia namba zangu kwa za Zantel na Tigo 0777 411 742 na Tigo ni 0715 411 742. Sisi tunapatikana Zanzibar, lakini tunategemea kwamba kwa Dar es Salaam tutaeneza mzigo kwa maduka yote na supermarket zote muda mfupi ujao.
Hakika hii ni tamu, ladha nzuri, ladha yenye kuvutia. Kama hujawahi kutumia bidhaa za Mahanjumati, basi nakusihi njoo katika viwanja hivi vya Sabasaba, tafuta jengo limeandikwa Zanzibar. Ukija moja kwa moja huku ndani, utakapoingilia tu karibu na mwishoni kabisa, utaweza kukutana na hawa Mahanjumati. Wana vitu vizuri tena sana, wana spice nzuri nzuri kupita kiasi. Na hii ni chai ambayo mimi naipata, ladha yake ninavyoisikia najua mimi mwenyewe. Asante.